Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Apostle Deusi Sengo. Leo tunakuletea somo lingine mbele yako ya kwamba somo la maombi. Umeshawahi kujiuliza kwamba ni kwa nini unaomba na upati majibu yako kila siku? Umeshajiuliza ni maombi gani ambayo unatakiwa ufanye ili ujibiwe? Maana shida sio kuomba, kila mtu anaomba lakini hajibiwi. Mwingine ananiambia, mtumishi wa Mungu, nimekuwa nikiomba kwa muda mrefu lakini sipati majibu ya kile ninachokiomba. Kama kuomba nimeomba, kama kufunga nimefunga, lakini mtumishi wa Mungu sijui ni kwa nini sijibii kile ninachokisikia, kile ninachokisikia ndani yangu, kile ninachokitaka kutoka kwa Mungu, ni kwa nini sikipati. Sasa siku ya leo nipo kuambia ni kwa nini maombi yako mengi unayokuwa unaomba unakuwa ujibiwi. Ni mistake gani ambazo unakuwa unazifanya unapokuwa unaomba? Labda ni kitu gani ambacho kizuri unatakiwa ufanye ili upate kile unachokiomba. Siku ya leo ndio nipo kuja kufundisha maombi yanayojibiwa au maombi ambayo Mungu anayasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Tunakukaribisha katika kipindi cha leo ambacho tutakuwa tunajifunza ni nini maana ya maombi au ni maombi ya namna gani ambayo unatakiwa uombe ili Mungu akujibu. Kwa sababu kama watu tumekuwa tukikosea vitu vingi sana katika maombi. Tumekuwa tukifanya maombi kinyume na vile Mungu anavyotaka tufanye. Kwa siku ya leo tutaenda kujiuliza nini maana ya maombi. Sasa maana ya maombi maana yake ni mawasiliano ya moja kwa moja pamoja na Mungu aliyepo mbinguni. Ni mawasiliano, ni ile ushirika ambao mtu anakuwa nao pamoja na Mungu wake wa mbinguni. Inaweza kuwa ni kupitia kuabudu, inaweza kuwa ni kupitia kusifu, au inaweza kuwa kupitia kuimba. Chochote kile ambacho mtu anakuwa anakifanya ili kuimarisha mahusiano yake yeye pamoja na Mungu inaitwa nini? Maombi. Lakini watu wengi tumekuwa tukikosea, tunajua kwamba maombi ni kuomba vitu kutoka kwa Mungu. Na ndio maana tusipopata vitu tunavyovitaka kutoka kwa Mungu, tunaona kama maombi yetu hayajajibiwa kutoka kwa Mungu. Lakini maombi ni ule ushirika ambao mtu anakuwa nao pamoja na Mungu. Sasa kuanzia katika kitabu cha Mwanzo tunaona kwamba kuna mtu alikuwa anaitwa Kaini na Abili. Kaini na Abili ni watu wa kwanza ambao walifanya maombi ya mbele za Mungu kwa njia ya kumtolea sadaka. Mara ya kwanza Adamu na Hawa walikuwa hawahitaji kumtolea Mungu sadaka ili kuwasiliana na Mungu. Lakini baada ya dhambi kuingia, ikawa inambidi kwanza Kaini na Abili watoe kwanza dhabihu zao mbele za Mungu ili kuweza kukubalika, ili kuweza kufanya maombi yao mbele za Mungu. Maombi tumesema kwamba maombi ni muunganiko au ni mawasiliano pamoja na Mungu wa mbinguni. Watu wengi huwa wanajua kwamba maombi ni kuomba tu vitu kutoka kwa Mungu. Na ndio maana hii watu wasipojibiwa maombi yao wanaacha kuomba, wanaacha kumtafuta Mungu, imani zao zinakufa, imani zao zinakwisha, maisha yao yanabadilika. Kwa nini? Kwa sababu tu wameshindwa kujibiwa maombi. Na kuna sababu mbalimbali ambazo zinaweza kumfanya mtu asijibiwe maombi. Sasa niko kukwambia hapa siku ya leo kwamba sio kila maombi ambayo unaomba lazima ujibiwe. Kwa nini sio lazima ujibiwe? Kwa sababu unakosea kuomba. Na nitakuonyesha kwenye maandiko ni sehemu gani ambazo zinaonyesha kwamba kuna watu wanaomba lakini wanakosea kuomba. Ukisoma katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 3, Biblia inasema kwamba hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Biblia inatuambia kwamba hasa mnaomba lakini hampati. Kumbe kuna kuomba na kutokupata. Biblia inaendelea kusema kwamba mnaomba vibaya. Ina maana kumbe watu wengi tunaona wanaomba, watu wengi tunaona wanashinda milimani, tunaona kwamba wanamuomba sana Mungu lakini kumbe wanaomba vibaya. Na ndio maana unakuta kwamba mtu ni mwaka wa 5, ni mwaka wa 6, mwaka wa 7, anaomba hitaji mmoja mbele za Mungu lakini hajaipata tena. Kwa nini? Kwa sababu anaomba vibaya. Sasa siku ya leo nitakwenda kufundisha kwamba ni vitu gani ambavyo uvifanye ili maombi yako yawe na tija mbele za Mungu. Ni vitu gani ambavyo unatakiwa uvifanye ili uweze kuomba na maombi yako yakasikiwa kutoka kwa Mungu. Nitakufundisha funguo 7 za muhimu katika hichi kipindi cha dakika 10. Funguo 7 muhimu ambazo zitakufanya kwamba uombe na maombi yako yanajibiwa, na nitakwambia ni kwa nini maombi yako huwa hayajibiwi. Sasa kitu cha kwanza ambacho watu wanasahau sana katika kuomba ambacho kinawafanya wasijibiwe maombi ni kwamba hawaombi sawasawa na neno la Mungu. Kitu cha kwanza, unavyoomba natakiwa uwe unaomba sawasawa na neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu, Biblia inatuambia kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na ni mwanga wa njia zetu. Ukisoma katika kile kitabu cha Zaburi 119 na ule mstari wa 5, inaonyesha kwamba neno la Mungu ni kitu pekee ambacho kinaweza kuwa kinamuongoza mtu. Kwa hiyo neno la Mungu hilo hilo ndilo linaweza kuwa linakuongoza katika kuomba. Kwa hiyo ni muhimu sana ukajua kwamba unavyoomba lazima uombe sawa sawa na neno la Mungu, kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 1:1 ya kwamba hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu. Inamaanisha kwamba yule neno ni Mungu mwenyewe. Ina maana ukiomba sawa sawa na neno la Mungu, unaomba sawa sawa na mpango wa Mungu, unaomba sawa sawa na Mungu vile anavyotaka uombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukisoma katika kile kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 105 unasema kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Ina maana neno la Mungu ni taa ya miguu yako, inakuongoza unavyotembea usijikwae, na ni mwanga wa njia zako, unakuangazia unavyotembea katika maisha yako, unavyotembea katika maisha yako ya maombi, unavyotembea katika mtembeo wako wa kutembea na Mungu, inakusaidia usijikwae njiani, inakusaidia upite vizuri kule unakoenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza ukitaka maombi yako yawe yanajibiwa ni kwamba unatakiwa uombe sawa sawa na neno la Mungu, kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kwamba jifunze kumkumbusha Mungu kile alichokisema kwenye neno lake.
Watu wengi tunamuomba Mungu lakini hatumkumbushi kile alichokisema kwenye neno lake. Mungu usipomkumbusha kile alichokisema kwenye neno lake hawezi akakupa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hajifungi wala Mungu hadanganyi. Biblia inasema kwamba Mungu si mwanadamu hata adanganye. Kwa hiyo Mungu hawezi kudanganya. Ina maana ukiwa unamkumbusha kwamba Mungu ulisema kwamba tutakuwa vichwa na sio mikia, ina maana Mungu nakuomba unifanye kichwa katika elimu. Mungu naomba unifanye kichwa katika biashara. Mungu naomba unifanye kichwa katika ndoa. Ina maana unakuwa unamwambia Mungu kwamba Mungu naomba unifanyie hivi kwa sababu Mungu umesema hivi. Na kama Mungu amesema hivi katika neno lake, hawezi akafanya vile. Mungu akisema anaenda kulia, akisema kulia ni kulia, ina maana kulia ni kulia, sio kushoto tena. Ni tofauti na sisi wanadamu ambao tunabadilika. Kwa hiyo jifunze kumkumbusha Mungu. Ukisoma katika kile kitabu cha Isaya 43 ule mstari wa 26 inasema hivi, unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki zako. Ina maana Mungu anapenda kukumbushana na kuhojiana, sio kwamba Mungu hazijui shida zako. Watu wengi wanajua kwamba okay, kama Mungu anajua ni nini ambacho nahitaji kukiomba, kwani kuna umuhimu gani wa kuomba? Hapana, Mungu hata kama anajua ni kitu gani ambacho unamuomba, lakini Mungu anatamani muhojiane. Mungu anatamani uwe ni mtu wa kumkumbusha. Kwa hiyo jitahidi sana uwe unamkumbusha Mungu. Sasa nataka nieleze kwa nini Mungu anajua ni kitu gani ambacho unakihitaji, lakini hawezi akakupa mpaka usipokiomba. Kwa sababu kwenye neno lake Mungu ni Mungu ambaye anahitaji. Ni sawa sana katika maisha ya kawaida. Inaweza kuwa kuna baba na mtoto, lakini kuna baadhi ya vitu baba hawezi akampatia mtoto isipokuwa mtoto amemwambia baba. Kwa nini? Kwa sababu muda mwingine baba anataka angalie kama huyu mtoto amekua. Muda mwingine anataka baba angalie kwamba huyu mtoto anajitambua. Kwa nyakati zingine baba anataka kumpa mtoto lakini kitu, lakini anaanza kujiuliza kwamba nikimpa kama hajaniomba inaweza ikaonekana mimi muda mwingine namdekeza, au inaweza ikaonekana mimi nafanya kitu fulani fulani. Kwa hiyo Mungu sometimes anakuhitaji wewe kama mwanadamu uende kuomba mbele za Mungu, kwa sababu Mungu anahitaji kuwasiliana na mtoto wake. Mungu anahitaji muwe na fellowship, Mungu anahitaji muwe na communion, Mungu anahitaji muwe na ule ukaribu kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa hiyo nimekwambia kwamba jitahidi kumkumbusha Mungu. Kitu cha pili, jitahidi kumkumbusha Mungu. Kitu cha tatu, ili ukitaka maombi yako yawe yanajibiwa, ni kwamba omba sawa sana mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Hapa nitaenda taratibu ili upate kunielewa. Kuna baadhi ya watu wanaomba tofauti na mapenzi ya Mungu katika maisha yao. Unaweza kukuta mtu sio mtumishi wa Mungu, mtu ni daktari, anaomba Mungu ampe uwezo, anaomba Mungu ampe uwezo wa kuhubiri neno la Mungu. Mungu anaweza akakupa uwezo wa kuhubiri neno la Mungu, lakini sio kwa kuhubiria watu wote, sio kwa kuhubiria mataifa makubwa. Mungu anaweza akakupa uwezo wa kuhubiria neno la Mungu, lakini kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, au ili wahubirie wale watu ambao wako maofisini kwako au katika lile eneo lako la kazi. Kwa hiyo jitahidi kuwa unamuomba Mungu sawa sana mapenzi yako juu ya maisha yako. Yaani Mungu kunaangalia mapenzi yako, mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako ni nini? Mapenzi ya Mungu juu ya maisha yangu mimi natakiwa labda niwe mtumishi wa Mungu, anatakiwa niwe mfanyabiashara. Ina maana maombi yangu inatakiwa niwe naomba sawa sawa na yale mapenzi ya Mungu juu ya maisha yangu. Kwa hiyo tumesema kwamba jitahidi kumwomba Mungu sawa sawa na mapenzi yake ili aweze kukupa kile kitu ambacho unahitaji kutoka kwa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 14, Biblia inasema hivi, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Biblia inasema kwamba na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kwamba tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake anatusikia. Ina maana unapoomba kitu sawa sawa na mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, unampa Mungu uwanja mkubwa wa kukusikiliza ni nini ambacho unataka kumuomba, kwa sababu Mungu anakuwa yani Mungu ameweka hatima yako, Mungu ameweka kazi ambayo anataka uje kufanya hii katika dunia hii, katika mapenzi yake, katika mfumo wa mapenzi yake. Ina maana ukimwambia Mungu, mimi umenipangia kwa mtu fulani, kwa hiyo Mungu ninakuomba kitu fulani ili kinisaidie katika hichi kitu ninachokifanya, ni sio rahisi sana Mungu kukatalia yale maombi. Lakini watu wengi tumekuwa tukimuomba Mungu tofauti na mapenzi yake juu ya maisha yetu. Kwa hiyo tunajikuta ya kwamba Mungu anashindwa kutupa kile ambacho tunakihitaji. Kwa nini? Kwa sababu sio mapenzi yake juu ya maisha yako. Na ndio maana tumesema kusoma katika hichi kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14 inasema kwamba na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kwamba tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake, ya kwamba anatusikia. Ina maana unapoomba kitu sawa sawa na mapenzi ya Mungu, unampa Mungu uwanja mkubwa fanya nini wa kukusikia. Sasa kitu kingine ambacho kinaweza kukufanya ukumuombe Mungu akupe kile unachokihitaji kutoka kwa Mungu ni imani. Muda unaokuwa unaomba, muda unaokuwa unaomba, natakiwa ujitahidi sana kuwa na imani. Muamini Mungu, sio una sita sita kwamba unamwambia kwamba Mungu, je, unaanza kujiuliza ndani ya moyo wako, hivi nikiomba hichi Mungu atanipa? Mungu, nimeomba miaka mingi, nimeomba miaka 5, nimeomba miaka 10, nimeomba miaka 15. Je, Mungu hichi unaweza ukanipa na mimi? Mungu, yani unakuwa unaomba mbele za Mungu, lakini ndani yako unakuwa unakusita sita. Ndani yako unakuwa hauna ule msimamo. Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo kwamba mtu mwenye nia mbili asitegemee kupata kitu kutoka kwa Mungu. Ina maana kama una nia mbili ndani ya moyo wako, ina maana kama una imani lakini ndani yako una kwamba unakuwa kama unaamini au kama uamini, usitegemee kitu chochote kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo ukitaka maombi yako yawe yanajibiwa kwa urahisi, jaribu unavyoomba, changanya na imani. Imani yako iwe kubwa sana mbele za Mungu unapokuwa unamuomba. Katika kitabu cha Mathayo 21:22 Biblia inasema ya kwamba na yoyote mtakayoomba katika sala mkiamini mtapokea. Ina maana yote unayoomba katika sala ukiamini, funguo kubwa ni kuamini.
Watu wengi tunamuomba Mungu lakini hatuamini kile tunachokiomba. Kwa mfano, mtu anaweza akawa anamuomba Mungu gari, lakini akitoka nje anajua kwamba Mungu hawezi kunipa gari, au mimi hivi nilivyo siwezi kupata gari. Mtu anaweza akawa anamuomba Mungu uponyaji, Mungu labda amponye juu ya kansa, Mungu amponye juu ya ukimwi, Mungu amponye juu ya utasa, Mungu amponye juu ya vidonda vya tumbo, lakini akitoka pale kwenye maombi anakuwa anaona kabisa vidonda vya tumbo ni kitu kisichotibika, kwa mimi siwezi nikapona. Kwa hiyo ukiwa na mashaka mashaka namna hiyo ndani yako, usipoamini hauwezi ukapokea. Na pia ukisoma katika kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 6, Biblia inasema kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Ina maana unapomwendea Mungu lazima uamini kwamba yeye yupo, cha kwanza unapomwomba Mungu. Cha pili, inatakiwa uamini kwamba anakusikia. Cha tatu, tunaamini kwamba unatakiwa uamini kwamba yeye huwapa thawabu, yani yeye anawariwadi, yeye anawapa majibu wale wanaomtafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jitahidi sana unavyoenda mbele za Mungu, muamini Mungu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kama una imani mpendwa, utaomba na kufunga na kufanya kitu chochote kinachokiweza, lakini hauwezi ukapokea muujiza unaohitaji. Ukisoma pia katika kile kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 7, Biblia inasema kwamba ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asizani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu asiye na imani asizani ya kwamba anaweza kupokea kitu kutoka kwa Bwana. Mtumishi wa Mungu unayenisikia popote pale ulipo, inawezekana huko Tanzania, huko nchi jirani, nataka nikwambie kwamba funguo kubwa ya wewe kupokea kitu kutoka kwa Mungu inatakiwa uwe na imani. Cha kwanza, imani na kufanya Mungu akupende, cha kwanza. Cha pili, imani na kufanya unafanya kuwa kuna urahisi katika kupokea. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa na imani. Sasa kitu kingine ambacho kinafanya watu wawe wanamuomba Mungu lakini wasijibiwe ni kwamba watu hawaombi kupitia jina la Yesu. Kwa hiyo unavyoomba, omba kupitia jina la Yesu. Hakuna jina lingine ambalo tumepewa tofauti na jina la Yesu ambao unaweza ukamwomba Mungu akakujibu. Hakuna. Kwa maana Yesu alikuja duniani hii kuokoa kile kilichopotea. Kwa hiyo kama unahitaji Mungu akujibu kile unachomuomba, cha kwanza, kitu kingine inatakiwa kwamba uwe unamuomba Mungu kupitia jina la Yesu. Maana jina la Yesu lina nguvu, jina la Yesu linaweza. Biblia inasema kwamba kila goti itapigwa kwa jina la Yesu, kila goti itapigwa kwake. Ina maana kwenye jina la Yesu magonjwa yanapigwa magoti, shida zinapigwa magoti, utasa unapigwa magoti, ulema unapigwa magoti, chochote kile, kukosa kuwa na watoto, chochote kile kinapiga magoti, kwa sababu kila shida ina goti. Kwa maana Biblia inasema kwamba kila goti itapigwa, haisemi kwamba ni goti la mtu tu peke yake, hapana, bali chochote, kila goti itapigwa. Kwa hiyo jitahidi mtumishi wa Mungu, unavyoomba, omba kupitia jina la Yesu. Sasa ukisoma katika kitabu cha Yohana 14:13 inasema kwamba nanyi mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitafanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Lolote mtakaloomba kwa jina langu. Sasa watu wengine wanatumia majina mengine ambayo hayajatajwa kwenye Biblia katika kuomba. Wanatumia majina mengine kuomba, lakini hawapati kile wanachokihitaji. Kwa nini? Kwa sababu Mungu analitambua jina la Yesu peke yake, kwa sababu ndio jina peke yake ambalo limepewa uhalali wa kuomba na kupata majibu kupitia kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma pia katika kitabu kile cha Yohana 14:14 anasema hivi, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Ina maana ili kupata kile unachokiomba kutoka kwa Mungu inatakiwa cha kwanza uombe kupitia jina la Yesu. Neno lolote lile unalolisema, sema Baba, katika jina la Yesu ninakuomba kitu fulani na fulani na fulani katika maisha yangu. Baba, katika jina la Yesu ninakuomba wasaidie watoto wangu wafaulu darasani. Baba, katika jina la Yesu ninakuomba unisaidie kupata kazi. Baba, katika jina la Yesu. Lolote lile unalokuwa unaliomba unakuwa unatanguliza jina la Yesu. Ukifanya hivyo utapokea kile unachokiomba, lakini ukiomba tofauti na jina hilo hauwezi ukapata chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kia katika kitabu cha Matendo ya Mitume na kuonyesha jina la Yesu lilivyo na nguvu na kuonyesha jina la Yesu lilivyo na uwezo wa kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 10 unasema kwamba jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama na ali mzima mbele yenu. Ina maana kupitia jina la Yesu mtu yule alisimama, mtu yule akawa mzima. Kupitia jina la Yesu linaweza likakufanya ukawa mzima katika biashara, ukawa mzima katika kazi, ukawa mzima katika chochote kile unachokifanya kupitia jina hili. Ndio maana anasema kwamba kwa maana tambueni kupitia jina la Yesu, ndio maana mtu huyu amesimama, amekuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nakuonyesha kwamba ukiwa unataka kuomba, omba kupitia jina la Yesu. Ukiomba kupitia jina la Yesu, majibu ni lazima uyapate. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jambo lingine la sita ambalo linawafanya watu wanavyoomba wasipate majibu ni kwamba watu wanaomba bila unyenyekevu. Unyenyekevu unahitajika sana unapokuwa unamuomba Mungu. Uwe na unyenyekevu kwa Mungu. Watu wengi wanashindwa kujibiwa kwa sababu sio wanyenyekevu. Mtu anaomba maombi kana kwamba anaongea na rafiki yake. Mtu anaomba maombi kana kwamba anaongea na ndugu yake. Mtu anaomba maombi kana kwamba anaongea na mtu yeyote tofauti na Mungu.
Watu hatumheshimu Mungu pale tunapokuwa tunaomba. Kwa hiyo unapotaka kupata majibu ya kile unachokiomba, jitahidi unavyoenda mbele za Mungu na kuwa mnyenyekevu. Jitahidi kama unaweza, piga magoti kabisa kama una matatizo ya miguu. Kwa nini? Kwa sababu kupiga magoti kunamaanisha kwamba unajishusha chini ya Mungu, unamuinua Mungu juu. Jitahidi kama unaweza, nyosha hata mikono yako. Mwambie Bwana, ninakuomba jambo fulani Bwana, kama ulivyosema katika neno lako ya kwamba katika tumbo la Israeli hakutakuwa mtu atakayeharibu mimba. Baba, mimi hii mimba inayoharibika katika tumbo langu, ninakuomba kuanzia leo isiharibike. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, unaomba kupitia jina la Yesu ya kwamba Mungu, ninaomba ufanye kitu moja mbili tatu, lakini ukiwa na unyenyekevu. Kama unaweza, nimekwambia piga magoti, kwa sababu kupiga magoti ni ishara ya unyenyekevu, ni ishara ya kujishusha kwamba Mungu unamweka juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6, Biblia inasema ya kwamba basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Biblia inasema kwamba basi nyenyekeeni chini ya mkono hodari wa Mungu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu inawezekana unataka Mungu akukweze katika kazi. Inawezekana unataka Mungu akuinue kutoka katika hilo pito unalopitia. Lakini sharti ya kuinuliwa katika hilo unalopitia, jitahidi sana kujinyenyekeza. Jitahidi sana kujishusha mbele za Mungu, kwa sababu kujishusha mbele za Mungu kuna kufanya Mungu akuone kwamba uko chini yake. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anakuinua kwa wakati wake, kama Petro anavyosema. Kwa hiyo kunyenyekea ni funguo kubwa sana ambayo inaweza kukufanya kujibiwa maombi ambayo unaomba kila siku. Watu wengi tunaomba ovyo, tunaomba tumheshimu Mungu, tunaomba tunyenyekei, na ndio maana tunakuwa tupate vitu tunavyovipata, tupate vitu tunavyoviomba. Ndio maana kila siku mtu anakuambia mtumishi, kama kuomba nimeomba sana, mwingine analia, mwingine analalamika, lakini hajaipokea. Kwa nini? Kwa sababu anaomba akiwa katika hali ya kutokunyenyekea. Amina. Sasa kitu kingine kinachofanya maombi yako yajibiwe ni kwamba bidii katika kuomba. Bidii katika kuomba. Uwe na bidii katika kuomba. Ukiwa unaomba kilegevu hauwezi ukapata kitu kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kinachokufanya kupokea kitu kutoka kwa Mungu inatakiwa kwamba uwe na bidii katika yale mambo yako unayofanya. Yaani omba kwa bidii, usiombe kivivu, usiombe huko umelala, usiombe ukiwa umefanya nini. Kama unaweza amka kitandani, mwambie Baba nimeamka. Baba nakuja kukuomba mbele yako, umetuambia kwamba tukumbushane, tuojiane ili niweze kupata haki yangu. Kwa hiyo Baba, mimi nimekuja siku ya leo mwanao, nimeamka siku ya leo. Ninahitaji Mungu unifanyie kitu fulani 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 fulani. Omba kwa bidii. Biblia inatuambiaje? Biblia inatuambia kwamba katika kitabu cha Yakobo 5:17 inasema kwamba ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, hasa akiomba kwa bidii. Mstari wa 17 inasemaje? Inasema hivi, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi kwa muda wa miaka 3 na miezi 6. Kwa nini anakuambia hivi? Anakuonyesha kwamba Eliya alikuwa ni mwanadamu kama wewe. Eliya alikuwa na mifupa, Eliya alikuwa na mdomo, Eliya alikuwa na macho, lakini kilichokuwa kinamfanya maombi yake yapate kibali, maombi yake yapate kujibiwa kuliko wanadamu wengine, nilikuwa ni kwamba bidii yake aliyokuwa anaomba. Aliomba kwa bidii. Biblia inasema kwamba maombi ya mwenye haki yafaa sana, hasa akiomba kwa bidii. Inawezekana una haki, inawezekana unajitunza na dhambi, inawezekana unajitunza na vitu vingine, lakini kwa sababu hauombi kwa bidii hauwezi ukapata kile unachokihitaji kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo jitahidi sana unapoingia katika maombi, muombe Mungu kwa bidii. Kupitia ile bidii yako Mungu anaona kwamba umemaanisha kile unachokiomba. Mungu anaona kwamba unakihitaji kwa namna gani kile unachokiomba. Anasema mwanangu, nimemwona ameteseka sana. Ona mwanangu anavyoomba. Ona mwanangu anavyoamka usiku wa manane akiniomba. Ona mwanangu anavyopiga magoti, anavyojinyenyekeza. Ona mwanangu ameacha usingizi, ameamua kuniomba mimi. Kwa hiyo Mungu kwa kuangalia ile bidii yako unamfanya Mungu aweze kufanya nini? Aweze kukujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha mwisho kitakachokusaidia maombi yako apate kujibiwa ni jifunze kuwatanguliza wengine kwenye maombi yako. Watu wengi tukienda mbele za Mungu tunajiombea sisi kama sisi, hatuwatangulizi wengine. Yaani unajikuta kwamba kila siku ukienda unajiombea wewe, unamwombea mamako, unamwombea babako, unaombea na marafiki zako wachache ambao unawajua, wale wa karibu yako, lakini watu wengine wote huwakumbuki. Sasa Mungu anasemaje? Mungu anasema kwamba msipowaombea wengine, yeye Mungu hawezi kukujibu kile unachokiomba. Kwa nini? Kwa sababu huo ni ubinafsi. Unafunga kwa ajili yako. Jiulize siku ya mwisho ulifunga lini kwa ajili ya jirani yako anayeumwa? Jiulize siku ya mwisho ulifunga lini kwa ajili ya wale watoto ambao wanakula madawa kulevya? Jiulize ulifunga lini kuhusiana na wale watu wanaovuta bangi? Jiulize siku ya mwisho ni nini? Au kila siku unafunga tu unafunga kwa sababu mtoto wako ana tabia hizo mbaya. Je, umeshaifunga kwa ajili ya watoto wengine? Yawezekana wewe kitu unachomuomba Mungu ili Mungu akufanyie hicho kitu unachotaka kumuomba, yawezekana Mungu anataka kwamba uwaombee kwanza wengine. Maana Biblia inasema kwamba apandacho mtu ndicho akivunacho. Ina maana Mungu huenda anataka kwanza upande kwa kuwaombea watu wengine, lakini utavuna kwako. Unaweza ukapanda ubaya kwa mtu huyu ukavuna ubaya kwa mtu mwingine. Mimi ukinitendea ubaya sio lazima uvune ubaya kutoka kwangu. Ukimsema mtu fulani kwa ubaya sio lazima yeye uvune ubaya kutoka kwake, lakini unaweza ukavuna ubaya kwa watu wengine. Hata usipovuna wewe, anaweza kaja kuvuna mtoto wako. Inawezekana mtoto wako anapitia leo yale anayopitia ni kwa sababu wewe mara kwanza ulikuwa mbea, Ulikuwa unasema watu ovyo, ulikuwa unatukana watu. Kwa hiyo mtoto wako anapata matokeo ya ile dhambi ambayo wewe uliitenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jitahidi kuombea watu wengine. Biblia inasemaje katika hii swala? Katika kitabu cha Luka 6:38 Biblia inasema kwamba wapeni watu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho, ndicho mtakachopimiwa. Kile kipimo ambacho unampimia mwenzako ndicho hicho kipimo nawe utapimiwa. Kwa hiyo kama unampimia mwenzako kidogo, ndicho hicho utapata kidogo. Watu wengi tumekuwa tukiomba kwamba Mungu, tunaomba utupe watu wa kutuinulia. Utuinulie watu ambao watatusaidia katika maisha yetu. Tuinulie watu watakaotusaidia katika uchumi. Tusaidie watu watakaotusaidia katika biashara. Lakini wewe mwenyewe umekuwa sio mtu wa kuwasaidia wale watu wengine. Kwa hiyo Mungu hawezi akakusaidia wewe. Kwa nini? Kwa sababu hujapanda wema. Ukipanda wema unavuna wema. Ukipanda kuwaombea wengine, watu wengine watakuombea. Unaweza kujikuta tu mtu akiingia kwenye maombi yako anajisikia tu kukukumbuka wewe kukuombea. Mtu akiingia katika maombi yake anajisikia tu kwamba natakiwa nimuombee mama fulani, natakiwa nimbebe baba fulani kwenye maombi. Lakini usipokuwa mtu wa kuwabeba wengine kwenye maombi, huwezi ukapata. Usipokuwa mtu wa kuwapa wengine, wewe huwezi ukapewa. Watu wengi wanatamani kupewa vitu kutoka kwa watu wengine. Jiulize wewe, katika hiyo shilingi 100 ambayo Mungu anakupa, je, ushaitoa hata shilingi 25? Jiulize wewe, katika hiyo 10,000 Mungu anayokupa, je, ushaitoa hata shilingi 5,000 kwa watu wengine? Kwa sababu unaweza ukawa unasema kwamba Mungu, mimi niki watu wengi wana maombi ya hivi, nisikilizeni watumishi wa Mungu. Watu wengi wana maombi ya hivi ya kwamba Mungu nisaidie, utakaponipa kikubwa nitakutolea. Lakini Mungu anataka kuangalia, je, katika kile kidogo alichokupa, je, umefanya nini? Kwa nini? Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba atakayekuwa mwaminifu katika jambo lililo dogo, Mungu atamweka atakuwa mwaminifu katika jambo lililo kubwa pia. Ina maana uaminifu wa mtu haubadiliki vitu vinavyoongezeka. Jiulize, kama una shilingi 20 umeshindwa kumpa mtu shilingi 1, je, ukiwa na milioni 100 utampa mtu milioni 10 wewe? Haiwezekani. Kwa hiyo jitahidi kwamba uwe mwaminifu katika vitu vivyo vidogo. Jitahidi kwamba katika kile kidogo Mungu alichokupa uwe unawapa wengine, sawa sana Biblia inavyosema kwamba kile kile kipimo unachompimia mwenzako ndicho hicho utakachopimiwa na wewe. Mungu akubariki sana mpendwa unayesikiliza kipindi hichi. Jifunze kufuata hizo funguo nilizokuambia. Mungu atakubariki sana. Mungu atakubariki sana. Maombi yako yatakuwa ni maombi ya haki, yatakuwa ni maombi ambayo yatakuwa na majibu makubwa sana ikiwa utafuata hivyo vitu 7 nilivyokuambia katika maombi. Mungu akubariki sana. Nataka kuomba na wewe kipindi hichi kinavyoisha. Baba, ninaomba kwa ajili ya mtu aliyesikia maneno haya. E Mungu, ninakuomba uwasaidie Bwana watu hawa kufuata kanuni zako Bwana, ili yale ambao wanayaomba wakapate kupokea sawasawa na wingi wa imani yao Bwana, wakapate kupokea sawasawa na wingi wa unyenyekevu wao Bwana, wakapate maarifa Bwana. Haya maarifa haya Bwana waliyopokea siku ya leo yakaungurume ndani ya mioyo yao, yakahubiri ndani ya mioyo yao Bwana. Wakumbushe e Mungu wa mbinguni Bwana kanuni ambazo unazihitaji wewe wazifanye ili wao wapate kupata majibu katika kile wanachokiomba Baba. Mwangalie mama yule Bwana anaomba juu ya kitu fulani, mwangalie baba yule Bwana anaomba juu ya kitu fulani. Lakini Mungu, kupitia haya maarifa ambayo Bwana umeachia kupitia mtumishi wako siku ya leo Baba, maarifa haya yakaunganike katika mioyo yao Bwana, yakaungurume, yakahubiri katika mioyo yao Bwana, ili wakapate kufuata kanuni hizi ambazo Bwana zitawasaidia kujibu maombi yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Popote uliposema amen, amen. Mungu akubariki tena. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube. Kama unatufuatia katika mtandao wa TikTok usisahau kufollow. Kama unatufuatia katika mtandao wa Facebook, like page yetu. Mungu akubariki sana. Shalom. Amen.